Wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo amewataka watumishi wa idara ya uhamiaji hapa nchini kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili ya kazi zao, ikiwamo vitendo vya rushwa. Tupate taarifa.
Akizungumza wakati akifungua kikao kazi kilichowahusisha maafisa waandamizi wa uhamiaji kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, amesema idara hiyo ni kioo katika nchi katika kuwapokea wageni kutoka nchi mbalimbali duniani, hivyo ina wajibu wa kutoa huduma kwa weledi ili kuendelea kulinda taswira ya Tanzania.
Kwanza tuendelee kuitumikia nchi yetu kwa nguvu zetu zote, weledi na kujituma, kwani serikali inatuamini na tuna wajibu mkubwa wa kuonyesha imani yetu kwa serikali yetu. Tambue ya kwamba cheo ni dhamana, hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuilinda na kuheshimu dhamana aliyopewa, na hatutegemei kuona miongoni mwetu tunakwenda kinyume na dhamana tulizopewa.
Aidha, Sirro ameitaka idara hiyo kuhakikisha inatekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tukiwa sehemu ya vyombo hivyo, sote tunajua kuwa tunatakiwa kutekeleza maelekezo ya tume hiyo. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa rai kwenu kupitia kikao hiki, muwe watekelezaji wazuri wa mapendekezo hayo ya tume. Na bahati nzuri nimejulisha na hapa na CGI kuwa leo katika mkutano huu pia mtajadili mipango ya utekelezaji ya mipango ya tume ya haki jinai.
Awali, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwavisha vyeo maafisa wanne kuwa makamishna wasaidizi kati ya maafisa 50 aliwapandisha vyeo Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili katika siku za hivi karibuni.
Nitumie fursa hii kuwapongeza maafisa wote waliopandishwa vyeo na niwatakie watekeleze viapo vyao kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali.
Nitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman.